Bila shaka umzima mwanafamilia na mfuatiliaji wa TanzaniawebUpdates, la kubwa ni kurushiana kwa maneno baina ya bondia Hassan Mwakinyo na mwanamitandao na mtangazaji Burton Mwemba ama Mwijaku. Baada ya Mwakinyo kumshushia waraka mzito Mwijaku, hatimaye star huyo naye amajibu, ambako kupitia ukurasa wake wa X Mwijaku ameandika, wewe Mukinyo, akimaanisha Mwakinyo, kaa udili na kesi yako ya murder case na uachane na mambo ya kitoyo. Unajua kabisa ulikusudia kuua na naamini mahakama itatenda haki, unapaswa kufungwa. Watu wa Tanga wafurahi na acha kumsumbua FA, hawezi kukusaidia kwenye murder case. Yani kitendo cha Mwakinyo kufanya tukio la kumwadhibu na kumshambulia yule kijana kwa mbwa, Mwijaku hii leo amekuja kukikumbushia na anasema kuwa Mwakinyo anakabiliwa na kesi ya mauaji. Lakini ikiwa hiyo haitoshi, Mwijaku akaongeza tena posti ya pili kwenda kwa Mwakinyo akisema, Rais wa ngumi Tanzania unapaswa kusitisha leseni ya Mwakinyo kwa kuwa ana murder case, hapaswi kuwa katika mchezo wa ngumi kwa sasa, ni muuaji. Tunasubiria mahakama itende haki na inshallah nitahudhuria kesi na nitairipoti kila hatua kupitia kipindi cha Jirani hapa Crown FM, haki ipatikane. Pengine inaonekana kuwa Mwijaku ameipokea negative kauli ya Mwakinyo iliyokuwa inamsifia waziri Gwajima pamoja na jeshi la polisi kwa kuwa Mwijaku kukamatwa ilikuwa ni tabia yake kuwadhalilisha wanawake. Usiache kufuatilia TanzaniawebUpdates, tutakupa taarifa mbalimbali kutokea hapa kuhusiana na sakata hili la wawili hawa.